Mwambia mama.
We kaka. Wewe. Kaza mtoto wa kiume babu.
Eh? Nimetikaje hivyo? Ila una nyashi mwanangu. Nimezielewa hizo nyashi zako.
Ndamwambia mama.
Baba dada, samahani. Sio namba ya simu, nataka nikuulize kitu kingine.
Ndamwambia mama.
Kama nilivyokuambia, huyo bosi 500,000, 600,000 kawaida, ngoma hiyo hapo hiyo. Wewe subiri niachie mimi. Oya bosi, kama nilivyokuambia, zamani tulikuwa tunaitwa makwatu, lakini sasa hivi tunaitwa machawa. Huwa tukopeshi vitu. Leo mbuzi kafia kwa muuza supu. Ngoma hii hapa. Oya Zamda, kama nilivyokuambia, bosi mwenyewe huyo hapa huyo. Ngoma nagwa nini, mpango mzima huyo hapo.
Ndo huyu?
Ongea naye bosi.
We, ndo huyu?
Eh, ndio huyo sasa. Mimi naongea na nani hapa?
Kwani uchizi?
Eh?
Chizi huyu?
Bosi vipi tena? Ah, bwana bosi, mambo yako tufanye sisi machawa. Unafanya wewe tena mambo ah. Oya Zamda, hapa shapo hamna kazi, twende geto ukale miziki mizuri.
Sema nini? UTI hiyo.
Ndamwambia mama.
Sikia mama, kila kitu kipo sawa, yaani mipango yote ipo sawa kama vile ambavyo nimekuambia. Unaelewa? Kwa hiyo ni swala lako tu kupanga muda wako na kujua ni wakati gani ambao tunaweza tukaonana, twende tukachukua ile mzigo ambao nimekununulia.
Sawa, haina shida.
Kama nilivyokuambia, okay, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nakupenda sana.
Nasikiliza wewe.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa kukaa katika yale makochi ambayo unakalia. Sawa sawa. Kwa hiyo nimeenda kuchukulia sofa. Bosi.
Naam.
Heshima yako bosi.
Ah, nakuhitaji nyumbani.
Mbona sielewi? Kwani yule bosi wako? Huku kuja kwetu umependeza, inamaanisha hata hizi nguo pia sio za kwako. Unajinadi hapo, unajilamba, kumbe wewe ovyo kabisa. Hapana, wewe mimi sio mwanaume kama wewe.
Bosi wangu.
No, unatia hadi aibu.
Bosi wangu.
Hebu nenda bwana, usinivuruge kichwa mimi. Nyie wanaume wengine kumbe nyie ni waongo, walaghai tu.
Ndamwambia mama.